Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Kwa majina naitwa Nalimuta Maisan. Nafanya kazi katika shirika la Pastoral Women Council PWC. Leo tuko hapa Longido kwa ajili ya kukabidhi chakula kwa vijiji ambavyo vimeathirika na ukame, na tunatoa chakula tani 120, na maana kwamba ni gunia 1400. Kwa hiyo tutakabidhi viongozi kutoka kata husika kwenda vijijini na baadaye kwenda kwa wahusika, na maana kwa kaya 100 kwa kila kijiji. Tunapenda pia kushukuru ofisi ya mbunge kwa kutusaidia kwenye masuala ya logistics, na pia tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea chakula kwa bei nafuu. Kwa hiyo ina maana kwamba wanatuuzia gunia 70,000, lakini huko mtaani ni 140,000 ambayo watu wa hali ya chini wasingeweza kabisa kununua. Lakini kwa kununua gunia 70,000 imeturahisishia sisi kuweza pia kutoa kwa jamii kwa idadi kubwa. Najua kwamba hatujafikia lengo, bado watu ambao wameathirika ni wengi, lakini tunawakaribisha pia wahisani wengine, wadau wengine mbalimbali waweze kutuunga mkono, wafike sehemu ambapo pia hatujaweza kufikia. Na chakula hiki kimetolewa kwa hisani ya wafadhili wetu wa Iconic, na tunapenda kuendelea kuambia jamii kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kweli na lazima pia tuweze kutafuta mbinu mibadala ya kuweza kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Awali ya yote, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii siku ya leo, lakini pia kuona jambo hili zuri ambalo wenzetu wa PWC wametufanyia wana Longido, na kwa heshima walionipa kwamba kwa niaba ya wananchi wa Longido wananipa mimi hiki chakula ili niweze kuwakabidhi wananchi wangu, na ni heshima kubwa kwa sababu hali ya njaa katika wilaya hii ya Longido ilishaonekana siku nyingi. Ilipofika mwezi wa 5 hatukuona mvua yoyote, tulijua hali itakwenda kuwa mbaya. Na mimi nilianza kupeleka kilio ndani ya serikali ambayo na mimi ni sehemu ya serikali hii kama naibu waziri wa madini na msaidizi wa rais. Lakini sisi watu wengine bungeni nilishasema kwamba kwangu hali itakuwa mbaya. Tukaomba serikali waanze kutupatia chakula kilichopunguzwa bei. Na walianza kabisa tangu mwezi wa 5 chakula kilianza kutolewa tena kwa bei ya chini ya 60,000 kwa gunia. Lakini ni chakula cha mwaka jana au mwaka juzi kilichokuwekwa Arusha. Kilipoisha, serikali ikawa inafuata chakula kwenye magala yake yaliyoko kwenye mikoa ya kusini mwa Tanzania. Gharama ya kufikisha Arusha ikafanya ile bei ikapanda mpaka 80,000. Na watu waliendelea kununua wakiona ni nafuu kuliko hii bei ya sokoni, ambapo debe lilipanda mpaka 20,000, baadaye imefika 24,000 na ikaendelea kupanda juu zaidi. Tulipofikia mwezi uliopita, nikashuhudia jinsi mifugo inavyokufa na soko la mifugo lilivyozidi kudorora, mtu analeta mifugo anarudi nayo nyumbani. Nikajua hali ni mbaya, na nikaiomba tena serikali kama bado utaratibu wa kutoa chakula cha bure haujaweza kukamilika, maana tayari kulikuwa na tathmini inafanywa na ofisi ya waziri mkuu, walau wazidi kupunguza bei ili watu mwenye kidogo hata akinunua aweze kumgaia asiye na kitu. Serikali yetu ni sikivu. Mama Samia, wizara yake ya kilimo iliagizwa wakapunguza mahindi ikawa nusu ya bei ya sokoni. Haya mahindi leo mnayoona hapa ya kilo 50 50, na maana ya kilo 50 ni 35,000, kilo 100 ndio 70,000. Ni msaada mkubwa sana ambao tunapenda kushukuru serikali. Lakini pia kwa sababu mimi ndiye mbeba dhamana ya wanalongido kama mbunge wao, ninaamini mtu ukipanda mbegu inaota na inazaa. Wiki kama 3 zilizopita na mimi nilijiongeza nikatafuta gunia 200 ili tu niweze kudemonstrate kwamba ninajali watu wangu. Nikasema hizi gunia 200 zigawiwe kata zote 18, vijiji vyote 50, waonje hata kama ni kwa kulamba, lakini wapewe watu ambao wamezidiwa. Kila kata waliniambia walipeleka gunia 10 10, wakagawa kwa debe kwenye kila kata, kaya 50 walipata kilo 20 za mahindi haya. Ilileta furaha na faraja kubwa sana. Lakini siku ile hapa nje nilisema Wahisani wengine watakaoguswa waungane na mimi na Wanalongido kuwasaidia kupata chakula kama wana namna ya kuwasaidia chakula. Aliyeitikia wa kwanza ni wewe PWC. Tunakushukuru sana. Lakini la mwisho kabisa, na niendelee kusisitiza kwa ndugu zangu wafugaji, mumeona mabadiliko ya tabia nchi. Huu ni mwaka wa tatu Longido hatujapata mvua inayoeleweka, lakini mwaka huu hatujapata kabisa. Sasa kama tutakuja kupata mvua kidogo au kingi, tuhakikishe kwamba tunauza mifugo kila tunapoona kwamba hali ni mbaya. Ikifikaga mwezi wa 4 hapa hamna mvua, usitegemee tena kuna mvua. Ni wakati mzuri wa kuuza, kuweka fedha akiba kwa ajili ya chakula. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tuendelee pia kuhakikisha namna ya kuendeleza ufugaji bora. Tuendelee kusimamia matumizi bora ya ardhi. Na uzuri serikali ya Mama Samia, zile ngaroni zote, ngaroni 18 zimeshasajiliwa. Kwa hiyo ni za kwetu sasa hivi.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.